Tunamzika Grace Mapunda ambao nilikuwa ni msanii mwigizaji mzuri mkongwe wa Tanzania ambao serikali ilikuwa inamtegemea kutangaza vitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nataka niwaambieni wa Tanzania, hapa kati tumefiwa na wasanii watatu.
Wale ndugu wa Kristo, imani ya Bwana iwe nanyi.
Tulianza na mwanamke mmoja ambao alikuwa ni mkubwa sana, Dida Mashamsham, tukamfukia.
Kwa kweli siku ngumu sana kwa familia ya Huba, ni siku ngumu sana kwa familia ya tasnia kwa ujumla.
Tukaja msanii mmoja alikuwa ni mchekeshaji wa comedy ambaye alikuwa anatumia stand up comedy, serious comedy, Maimu comedy. Mzee Pembe akafariki, Mungu hajakaa sawa, katupiga pigo tena la Grace Mapunda ambao leo tunamfukia kabrini pale Kinondoni.
Sikuwa nimepanga hapa niongee, lakini ilibidi nilazimisha kwamba hotuba iandae nisome kwa niaba ya Big One Entertainment.
Kwa kifupi, nataka niwaambieni wasanii au nataka niwaambieni raia wa Tanzania wajue kwamba msanii mmoja maarufu ni sawasawa na raia 10,000.
Kwa hiyo Musa Lulu na Aziz nisome.
Yaani ukiona msanii mmoja kafa, ujue raia 10,000 ndio amekufa. Kwa kuwa wewe kama unamiliki mabilioni ya pesa na mwingine ni maarufu, maarufu ni zaidi ya pesa.
Mwaka 2016 Maisha Magic Bongo kilichofuata, japo ilikuwa ni hofu kwamba wanalitaka liwezi kuwa kutokana na historia ya tamthilia na tasnia wakati huo.
Kwa kuwa serikali kama serikali ikitaka kutangaza matangazo au kutangaza nchi inamtumia mtu maarufu. Wewe ukiwa na pesa una mahela ujulikani, serikali iweze kukutumia.
Hofu yao hiyo niliibeba mimi kama Aziz Mohamed pamoja na Lula Rashid kama fursa ya kuheshimisha nchi yetu pendwa ya Tanzania na pia kuheshimisha tasnia ya uigizaji nchini, jambo ambalo lilinifanya tufanye vitu viwili vya haraka lakini kwa ubora wa hali ya juu.
Kwa kuwa mfano kama huyu mtu alikuwa anaweza akasimama akaigiza filamu, watu wanawasi watu wafanye mazuri, wasiachane, mafilamu yake ni mema na watu wanamfuatilia. Kwa kifupi tumepoteza mtu mmoja muhimu sana, muhimu sana, Mapunda.
Cha kwanza ilikuwa kupata stori sahihi yenye mila na desturi zetu, na cha pili ilikuwa ni kupata watu sahihi.
Leo ndo tunamfukia. Hiyo ni nahuma kwa kila Mtanzania.
Na Grace Mapunda alikuwa nguzo kati ya watu sahihi niliojumuisha katika tasnia ya kwanza mwaka 2016 hadi ya mauti wake.
Nataka niwaambieni wa Tanzania, uwe kama Diamond, uwe Harmonize, uwe Kajala, uwe na shepu kama Kajala, uwe na maziwa mazuri kama Paula, lazima utakufa.
Ubora wa kazi ulibadilisha mengi na kuifanya Huba kuwa tamthilia bora nchini kuanzia mwaka 2016, rekodi ambayo tumeishikilia hadi leo tunapomuaga mwaka 2024, kumaanisha miaka 8 Huba imekuwa tamthilia namba 1 yenye watazamaji wengi zaidi kushuhudiwa katika historia ya Maisha Magic Bongo.
Kama pua yako wewe imeangalia juu utakufa, lakini kama imeangalia chini utakufa. Watu wote tuswali, tumswalie Mungu, tutoe sadaka, tusikae hivi. Wanaojiuza waache, wanaotapeli waache, tukumbuke Allah, tumkumbuke Mungu. Mwanamke kama huyu mdogo miaka 52 anakufa, ina maana kwamba Mungu akosei, uweze kumlaumu Mungu.
Mazuri hayo huwezi kuyazungumzia bila kutaja jina la Tesa, mhusika ambaye aliuhuma kwa ustadi wa juu, dada yetu, yetu, kipenzi chetu, mshauri wetu, mama yetu Grace Mapunda.
Mapunda ndio leo anakufa na ataoza, kwa kuwa ni binadamu kama sisi. Mimi mara ya mwisho ilikuwa 2014 nilikutana naye Kaole. Kwa kuwa mimi ni msanii nilianza kujifunza mazoezi Kaole, mimi na Pamela na William Mwasimba tulikuwa kule tunajifunza Kaole.
Kwangu kama Aziz Mohamed, sina uoga wa kusema Tanzania imeondokewa na mojawapo wa neema katika uwanja wa uigizaji.
Alikuwa anakuja na kunisia ananiambia wewe usitumie sana stand up comedy, jaribu kutumia serious comedy.
Kama Aziz Mohamed, sina uoga wa kusema tasnia imepokonywa hazina moja muhimu, lakini sina uoga wa kushukuru Maulana kwa kuizawadia Tanzania na Afrika Mashariki kipaji bora chenye utofauti na mvuto wa kipekee.
Akawa ananipa hela kidogo, alikuwa nakumbuka alikuwa ananipa 200 kipindi kile. Lakini sijawahi kumuona tena, nikawa nafuatilia filamu zake. Nilikuwa Chamazi juzi naangalia filamu nani mpira wangu mimi na Azam, William Mwasimba ananipigia simu, bwana Mapunda kadondoka.
Ukitaja Tesa unataja mwigizaji mwenye nidhamu, mpenda kazi yake, asiye na madharau wala maringo, mlezi wa wengi katika tasnia, msema kweli, mcheshi na muungwana.
Nikasema nini tena, kuangalia kwenye mtandao tena. Leo niko Leaders, nimekuja kuuaga mwili na aga na nishauaga, tunaenda kumzika Mapunda. Ndugu wa marehemu wote mliofiwa, Baba Rabiat au wa Tanzania pia tunawapeni pole.
Kuna sababu kwa nini wazazi wake walimuita Tesa, kwa sababu walijua atakuja kuwa mwema hata iweje.
Tumepoteza mtu muhimu sana Tanzania.
Kuna sababu kwa nini ulipewa jina Tesa tamthilia Huba umepoteza ubora wako ukapitiliza, uliambiwa
Msanii mmoja maarufu kama huyu ni sawasawa na raia 10,000. Kuliko kufa huyu, bora wangekufa raia 10,000, sio huyu mtu. Nataka niwaambieni watu wajue, watu wote mnaojifanya watafutaji, sio umetafuta umepata bodaboda, sio umetafuta umepata nyumba.
Kwa niaba yangu mimi Aziz Mohamed na wenzangu Rashid Abdalla pamoja na Lulu Hassan, ni kushukuru familia ya Tesa kwa kutukubalia tunu hii kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Huba.
Hivyo vitu ni rahisi. Kama wewe unataka kujifanya mtafutaji, tafuteni umaarufu. Uwezo kutafuta umaarufu miaka 2 ukaupata umaarufu unaanza miaka 20, lazima usote.
La pili, kuahidi wewe Grace Mapunda, mama yetu Tesa, kwamba unapopelekwa katika makazi yako ya milele ni kwamba Huba itasalia kuwa namba 1 kama ilivyokuwa tangu awali.
Mungu mwenyewe pesa hazitambui. Mungu anachokitafuta ni anachokitambua duniani ni umaarufu. Angalia Yesu alikuwa maarufu, Musa alikuwa maarufu, lakini hawana hela. Mapunda naye kaingia kwenye listi la watu maarufu.
Tesa, umeenda na umeacha vipenzi wako wawili, lakini kama ulivyopenda kuwakimbiza waigizaji wenzako kwa uigizaji bora, basi ni fursa ya binti zako Happiness na Barbara kuwakimbiza watazamaji wa Huba, kwani kama uongozi hapa mbele tumekubaliana kuwajumuisha katika
Kama wewe unataka tafuteni umaarufu, uweze kuupata ovyo. Kama wewe una hela, una hela sio maarufu. Sisi watu maarufu hatuna hela, tunakuona bado uko kwenye giza. Kwenye nuru ni watu maarufu. Kwa kifupi, tumepoteza raia 1,000 sawasawa na Mapunda huyu mmoja. Tumempoteza Dida Mashamsham ni sawasawa na watu 1,000. Ndio Mapunda nani Dida huyu Pembe tumempoteza.
Je, ni mama ndio aliyekuwa mkali au ni wana ndio waliokuwa wakali zaidi?
Kwa hiyo ukubwa kuliko tunazika leo.
Hilo
Hatuna la kuongea. Mungu akitoa akatoa, huwezi kumpinga Mungu.
Asante za kipekee kwa uongozi wote wa Maisha Magic Bongo kwa fursa mnazopeana sio tu kwetu, lakini kwa Tanzania kwa ujumla.
Kamuondoa kiumbe wake Mapunda, mwanamke mzuri mwenye umbo zuri. Alikuwa ni mwanamke wa kwanza Tanzania kwa kuigiza, akisimama akaigiza mama mchungaji, akisimama kuigiza mumbea, alikuwa anasimama na kuigiza.
Shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya tano chini ya naibu waziri Mwana FA kwa kusimamia gharama zote za matibabu ya mama yetu tangu afikishwe hospitalini hadi leo tulipochukua mwili wake asubuhi.
Leo hii hatuko naye, atatokea pengo kama hili alitatokea tena, alitatokea.
Heshima na asante kwa waziri wa ajira Ridhiwani Kikwete kwa kuhakikisha mama anapewa heshima inayostahili katika maandalizi ya safari yake ya mwisho.
Huyu ndo alikuwa anaitwa Mapunda, Grace Mapunda, hatatokea kama huyu. Alikuwa anaelimisha, yuko sahihi, akitokea kama huyu labda miaka 100 ijayo.
Kipekee kabisa ni asante kwa mkuu wa mkoa kaka yetu Albert Chalamila.
Tumeshampoteza. Tunambeba tunaenda kufukia tena, hakuna tena. Wasanii wanaisha jameni, wasanii wanakufa, wasanii wanakufa, wanakufa.
Ulichokifanya kwetu ni kusema asante, asante, asante.
Pembe kafa, Dida kafa, Mapunda kafa, sijui atafuata sio Harmonize, sijui atafuata ni Kajala, sijui atafuata ni nani.
Shukrani zako uzipate. Naam.
Watu maarufu tunakufa kufa.
Naomba kukomea hapo, lakini kuwashukuru wote waliosimama na msiba huu kuanzia
Mimi mwenyewe juzi niliugua nusu kufa hapa, lakini nimepona pona.
Nakumbuka miaka kama 6 iliyopita alianza mzee Kipara akafa, akaja Kanumba akafa, marehemu Sharobaro akafa, akasa Sajuki, akaja Mr.
Siku tanzia ilitolewa hadi leo, tunasema asante sana kwa familia ya Huba, kuanzia kwa wanahuba, kuanzia kwa wanajia, wanajua kali wakiongozwa na dada yetu Lamata aliyekuwa hapo kuanzia siku ya kwanza hadi leo, na wengine wote, tunasema asanteni sana na Mungu awabariki.
Yebo. Wasanii kipindi cha Kanumba walikufa akafa akafa, wakawa wamepumzika sasa. Sasa ameanza Dida Mashamsham, kaja mzee Pembe, kaja huyu sasa Grace Mapunda. Sasa ataofuatia maarufu ni nani? Sio ni Kajala, sio ni Paula.
Umoja wetu ndio ushindi wetu, tofauti zetu ndio adui wa hatima yetu.
Watu maarufu sasa hivi tunakufa kufa tu, wanakufa hadi tunakufa kufa. Mpaka mimi sasa hivi mimi na pressure.
Mungu atubariki sote na Mungu akulaze pema kama alivyopita Dogo Profesa Grace Mapunda.
Tunakufa kufa watu maarufu sana. Mapunda mtoto mdogo anaonekana hata na maradhi. Mungu kamuua, tujajua si wanarogana sio hivi.
Tunakupenda sana na tutakukosa sana, tunakupenda lakini Mungu
Bwana Shetani, nikupe pole sana.
Na pia mimi ache tu niende kuzika Kinondoni.
anakupenda zaidi. Utuburudisha, wacha malaika akufanyie kibali chako.
Nashukuru sana kubwa kuliko.
Asante sana.